Okay, it's time for school, back to school, na siku ya leo niko Wisdom Junior School, shule nzuri inayopatikana wilayani Kasulu, shule ambayo inapatikana hapa jirani na uwanja wa ndege. Mkono wa kushoto tu hapa kuna daraja la Mto Chai. Hapa hapa ndo utaona kibao ambacho kinaonyesha shule ya Wisdom. Special thanks ziende kwa wadhamini wa Wajina TV. Hapa nazungumzia Kilima Digital Printing wanaopatikana wilayani Kasulu, barabara ya Sofia, lakini pia kusahau Bwami Dubai Hoteli, hoteli nzuri na ya kisasa inayopatikana Kasulu mjini, hoteli ya kisasa kabisa ambayo inapendwa na wengi. Lakini pia tunawashukuru Wisdom Junior School, kwani mimi ni balozi wao na kiukweli wanafanya vizuri sana. Shule nzuri na shule ambayo inawalea watoto katika maadili mazuri. Nimeona namna ambavyo wanafunzi wanashirikiana na walimu. Tumeona watoto wanavyoishi na walimu, wanakunywa chai pamoja, lakini pia wamewatengeneza kuwa karibu. Siku ya leo bwana, watoto wamesharudi kwa ajili ya kuendelea na masomo yao. Kama ilivyo ada, nimeweza kupita katika madarasa tofauti tofauti ili kuona kile ambacho kinaendelea. Uzuri wa kile ambacho nimekiona hapa Wisdom ni kwamba walimu wanashirikiana vizuri na wanafunzi katika kila kitu. Mpaka wakati wa chai nimeshuhudia wanafunzi wakishare chakula pamoja na walimu wao, lakini pia wakishare chakula pamoja na management yao. Ndio kitu ambacho nimekiona kwamba watoto wako karibu sana na walimu. Kwa hiyo kwa namna nyingine walimu ni sehemu pia ya wazazi kwa watoto. Tumeweza kuona mambo mengi sana na hii ni mwezi wa pili watoto wakiendelea. Tutapata kupata dondoo kidogo tujue maendeleo ya kitaaluma yakoje na shughuli zinaendeleaje hapa Wisdom. Mimi naitwa Wajina, ni ambassador wa Wisdom Junior School.
Naitwa Mwalimu Optatus Edson Daudi, ni mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi Wisdom. Ndugu Wajina, karibu sana.
Haya, okay, tuambie ni muda ambao wanafunzi wamerudi shule. Kuna kitu gani kinaendelea na hali ya masomo na taaluma ikoje?
Ya, ni kweli kama ulivyosema, wanafunzi sasa wana takriban mwezi mmoja wamerudi shule na tunaendelea na masomo kama kawaida, lakini pia tunaendelea kuwapokea watoto wapya ambao wanahitaji kujiunga na shule yetu, lakini pia sio wapya tu, hata wale ambao wanahitaji kuhamia shuleni kwetu tunaendelea kuwapokea. Kwa hiyo kwa ufupi naweza nikasema kwa huu mwezi mmoja ulioisha, hivyo ndio vitu ambavyo tunaendelea kuvifanya hapa shuleni kwetu.
Mahafali ya mwaka jana tuliona shughuli ile ilikuwa ni kubwa kweli na wanafunzi walikuwa wanafika kama 200 hivi. Tuambie mpaka sasa hivi tumeshapokea wanafunzi wapya wangapi Januari?
Ya, kwa sasa tushapokea wanafunzi 77 wapya.
Katika pita pita hapa nilikuwa nakutana na wanafunzi, kila mwanafunzi anaonekana kuniongelesha lugha ya Kiingereza. Pengine ni lugha ambayo inatumika sana hapa shuleni au watoto wanauelewa sana juu ya lugha ya Kiingereza?
Ya, kimsingi naweza nikasema Kiingereza ndo msingi mkubwa sana wa hizi shule zetu, kama jina linavyosema English medium. Kwa hiyo maana yake lugha ya mawasiliano pamoja pia na lugha ya kufundishia ni Kiingereza tu. Ya, ni Kiingereza tu, ndio maana umeona sasa watoto walikuwa wanakuongelesha Kiingereza tu, hamna Kiswahili hapa. Lakini pia mbali na Kiingereza hapa tunafundisha pia Kifaransa. Ya. Kwa hiyo kwa wale wazazi ambao walikuwa hawalielewi hilo, hapa tunatoa pia Kifaransa, tunakifundisha kama somo, lakini pia ni lugha ya mazungumzo, lugha ya mawasiliano katika shule yetu hii.
Mwitikio wa wanafunzi umekuwa mkubwa sana ukilinganisha na idadi ya wanafunzi 200 tuliokuwa nayo, lakini tukiwa tunapokea wanafunzi wengine 70. Yaani ni wanafunzi wengi sana wameripoti ukilinganisha hii ni mwezi wa pili. Na pengine kitaaluma tukoje kwenye mitihani yetu?
Ya, kama ulivyosema mwitikio ni mkubwa kwa kweli, sio mbaya, tunamshukuru Mungu. Na hiyo sio bahati mbaya, ya, sio kwa bahati mbaya. Hiyo ni kwa sababu ya ubora ambao Wisdom tunao. Kimsingi sio taaluma tu, lakini tunafanya vizuri katika nyanja zote. Malezi ya watoto, nidhamu, vitu kama hivyo. Lakini kwa vile umeniuliza taaluma, basi ngoja nizungumzie kidogo kuhusu taaluma. Namna gani tuko bora sasa kitaaluma. Ya, ni kweli shule yetu kwa mwaka uliopita ndio imefanya mtihani Kwa mara ya kwanza mtihani wa upimaji wa darasa la nne ya, na katika mtihani huo shule imepata wastani wa A bora, ambapo wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa jumla wanafunzi saba. Kati ya hao wanafunzi saba, wanafunzi watano walipata wastani wa A, lakini wanafunzi wawili tu waliweza kupata wastani wa B. Kwa hiyo ukijumlisha wastani wao kwa ujumla ndo unapata wastani A sasa, wastani wa A bora ambao tunasema ndo ufaulu sasa wa jumla wa kishule.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Pengine uongozi ni mzuri. Wale ambao wanahitaji kupata fomu licha ya namba za simu zinazopita chini, fomu kwanza zinapatikana kwa shilingi ngapi na zinapatikana wapi?
Kwanza sisi hapa hatuuzi fomu. Yeah, hiyo ni mojawapo ya promotion ambayo tumeweza kuwapatia wazazi kulingana na mwitikio ambao tumeupata. Kwa kweli tumeamua tuwalegezee kwa kuwapa fomu bure. Kwa hiyo hata ndugu wazazi na walezi wengine wanaonisikia, usiogope kuja kuchukua fomu kwa kusema kwamba tunakuuzia fomu. Hapana, sisi fomu tunatoa bure kabisa. Na kwa wale ambao hawafahamu sisi tunapopatikana, shule yetu inapatikana barabarani, ni barabara ya Kasulu Kabanga, Kabanga tu Kasulu. Kuna sehemu fulani hivi panaitwa Mto Chai, nadhani sehemu maarufu sana kwa wale wakazi wa Kasulu na Kabanga. Kwa hiyo pale Mto Chai kuna shule. Kama unaenda Kabanga iko mkono wa kushoto, kama unaenda Kasulu basi iko mkono wa kulia. Basi hiyo ndo Wisdom yenyewe sasa ambayo ndugu mtazamaji huwa unaisikia.
Okay.
Yeah.
Nashukuru sana mkuu.
Asante sana.
Bwana huyo ni mkuu kama alivyoweza kujieleza, na mimi pia nimeweza kushuhudia baadhi ya mambo ambayo nimeweza kuyabaini hapa. Wakati nafika tu nimegundua kwamba shule inajikita sana katika kuhakikisha kwamba mtoto anaelewa, mtoto anapata kile ambacho mzazi analipia kwa mwaka. Na katika kitu kingine ambacho nimejifunza hapa, nimegundua kwamba watoto wanapata muda wa break, wanakunywa chai pamoja na walimu, lakini pia ukiwakuta ni kama mtoto yuko na baba yake ama yuko na mama yake, namna tu ambavyo wanaishi na kushare chakula pamoja. Wisdom Junior School ni shule nzuri, shule ambayo itahakikisha mtoto wako anapata elimu na hautojuta kwa kile ambacho utakuwa umekilipia. Wisdom Junior School wanatoa fomu bure, hakuna kulipia. Kwa hiyo kazi kwako wewe, endelea kuchukua namba za simu ambazo zinapita hapo chini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unamleta mtoto wako apate kile ambacho unahisi anastahili kukipata. Tunashukuru wadau ambao wamekuwa wakidhamini Wajina TV, tunashukuru Bwami Dubai Hotel, tunashukuru Kilima Digital Printing, tunashukuru pia Wisdom Junior School. Mimi naitwa Wajina, niko na Pianga Dawa nyuma ya kamera. Tuko Wisdom. Asante.